Habari yako?
Nzuri.
Samahani dada, unaitwa nani?
Inaitwa Mwajuma.
Unaitwa Mwajuma eh. Nadhani wewe ni jirani wa Liki, si ndio? Vipi Liki anaishije na majirani wenzake?
Kwa kweli anaishi vizuri sana na majirani zake, tunampenda sana.
Mnampenda. Kwa hiyo Liki alikuwa hatudanganyi bwana, ndugu watazamaji. Kwa kweli Liki anaishi vizuri na majirani wenzake na tunaona kwamba Liki anapendeka. Ni kitu gani ambacho umejifunza kutoka kwa Liki?
Kutoka kwake tumejifunza tupendane,
Kwamba Liki ana upendo mwingi sana hadi jirani yake amejifunza upendo kutoka kwa Liki. Ni kitu gani ambacho unapenda kumshauri Liki?
azidi kutupenda na wengine pia.
Anashauri kwamba Liki aendelee kuwa na upendo. Jamani Liki, upendo, ushirikiano unahitajika kwa majirani zako. Yaani uongeze zaidi. Hapo ulipo inabidi uongeze zaidi. Liki, dada tunashukuru sana.
Asante sana, karibuni sana.
Asante. Tukaongee na mama mwenye nyumba. Jamani, atueleze ni jinsi gani anavyoishi na Liki, anamsupport vipi Liki katika kazi yake ya sanaa. Nadhani mama mwenye nyumba anajua kabisa mpangaji wake Liki ni muigizaji. Sasa anamsupport vipi? Mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Si jambo. Mama, samahani, napenda kukuuliza unaitwa nani?
Naitwa Joyce Katani au Mama Nyakwesa.
Oho, mama, kama ambavyo nadhani unamuelewa mpangaji wako Liki, au yupo tu hujui kama yupo, labda alifikia labda kwa baba au akupitia kwako.
Alipitia kwangu.
Kwa hiyo unamfahamu Liki.
Fahamu vizuri sana.
Liki anajihusisha na swala zima la sanaa. Wewe kama mama mwenye nyumba wake unamsupport vipi Liki?
Namsapoti kwa kumpa mawazo mazuri na kumwombea kwa Mungu aendelee vizuri.
Unampa mawazo. Tunaona kwamba mama anampa mawazo mazuri Liki na anamsupport vizuri Liki. Jamani, mnaona jamani, mama mwenye nyumba mwenye upendo mwingi, mzazi kama mzazi ana upendo mkubwa sana. Mama, unapenda kumshauri kipi Liki katika kazi yake ya sanaa? Unaweza kumshauri kitu gani Liki?
Namshauri awe mwaminifu, awe ni mtu wa upendo, ashirikiane na wenzake vizuri.
Jamani, hizo zote zimfikie Liki. Unatakiwa kuwa na upendo, ushirikiano na amani. Yaani na uonyeshe jamani upendo na ushirikiano kwa ndugu zako unaoishi nao. Hawa ndio ndugu zako, maana ni majirani zako wa karibu, ndio ndugu zako. Haya mama, tunashukuru sana.
Asante, karibu.
Asante. Jamani, tunashukuru mama. Tumejifunza mambo mengi na tumeona Liki anaishi vizuri pamoja na watu anaoishi nao, anaishi nao vizuri kabisa. Na tumejifunza mambo mengi. Tunatakiwa tuishi vizuri na majirani wanaotuzunguka, tuwe na upendo, ushikamano. Kwa hiyo Liki ni mtu mwenye upendo jamani, kutokana na vituko vyake vyote, lakini bado anaonyesha upendo mkubwa sana. Kwa hiyo Liki, tunakuomba uongeze upendo kwa majirani zako. Liki bwana, tusamehe sana kwa kuja kwa kushtukiza.
Poa bana.
Lakini sisi tulikuwa tunatamani tujue maisha yako halisi. Unajua tungekuambia, tungekuta hapo umevaa vizuri nini, ma makeup ya kutosha. Kwa sisi tulikuwa tutaki hivyo, tulikuwa tunataka tukukute Liki kama Liki. Ndio maana tumekuja, ila tusamehe tu kiujumla.
Poa, haina noma maisha. Karibu sana, karibu sana.
Haya, tunashukuru na kwaheri. Asante sana kwa mwaliko wako. Kwa hiyo fresh.
Haina shida. Sijali ila mimi sina friji kwa hiyo soda. Tukikutana huko nitakunywa eti.
Hamna shida.
Poa.
Kwaheri bana.
Haina noma.
Wapenzi watazamaji, nashukuru sana kwa muda wenu mlioweza kutupatia. Kuanzia tumeanza mpaka sasa hivi tupo tamati, yani tunaelekea tamati. Mmeweza kuona mambo mengi sana kutoka kwa superstar wetu ajaye na mmejifunza mambo mengi sana. Ni hapa hapa katika chaneli yako pendwa kabisa ya First TV TZ. Zidi ya yote, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Utajifunza mambo mengi sana na utaendelea kuona mambo mengi na utakutana na masuperstar wengine wengi zaidi. Utapata kuona vitu vingi, utajifunza mambo mengi. Kwa niaba ya crew nzima ya First TV TZ, napenda kumshukuru producer Rama Finya na mtu aliyepo nyuma ya kamera anaitwa Chriss Uwezo. Ukiwa nami mtangazaji wako Judith Hosea, unaweza ukaniita Juhon, ukiona unachoka sana unaweza ukaniita Dadaa Africa. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Bye bye.